Sasa shirikisho la soka Afrika CAF limepanga kufanya draw ya hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kwa msimu wa 2025 2026 hapa Tanzania jijini Dar es Salaam. Na CAF imeamua kufanya hiyo draw kabla ya Agasti 12, 2025. Na awamu ya kwanza ya mechi za mashindano hayo itakuwa Septemba tarehe 19 mpaka tarehe 21, huku mechi za marudiano ikiwa ni Septemba tarehe 26 mpaka tarehe 28. CAF kuamua kuja kufanya hizi draw hapa nchini Tanzania, hii ina maana gani kwa mpira wetu wa Tanzania na taifa kwa ujumla?
Lengo la kawaida tu la CAF ni kuhakikisha kwamba ratiba inapangwa na kila timu inapata kufahamu mpinzani wake ambaye anakutana naye katika hatua za awali za mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Hilo ndio lengo la kwanza. Haijalishi ni wapi draw inafanyika ama ni katika bara gani draw inafanyika. Muhimu tu ni kwamba mashindano ya Kiafrika ni lazima yafanyike na draw lazima ipangwe. Na pengine tu inakuja kusherehesha, yani, na tunasema harakati za kimichezo katika upande wa mpira wa miguu baada ya kumalizika kwa mashindano ya CHAN ambayo yanafanyika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania ikiwemo, kwa maana kutoka kuna tukio jingine tena la kimpira ambalo ni upangwaji wa draw za mechi za hatua za awali. Ingawa haitakuwa na uzito mkubwa kama ile draw ya kupanga makundi ambayo ndio muhimu zaidi, lakini angalau kutakuwa kuna tukio jingine tena la kimichezo hasa katika mpira wa miguu kwa upande wa Tanzania kupitia hiyo draw.